Funga ukurasa kwenye gemu ya Simba versus Al Ahli Tripoli.
Ndio.
Kuna mchezaji katua pale anaitwa Elie Mpanzu. Amekosekana kwenye dirisha kubwa kwa sababu ya majaribio aliyokwenda kuyafanya, lakini aliporudi kaweka mgomo kwa timu yake aliyokuwa akihudumu AS Vita, lakini karudi hapa kama mchezaji huru. Kwa ufupi unaweza ukamwelezeaje mchezaji huyu ambaye sasa atasubiri dirisha dogo ili kwa yeye kupata nafasi pale Simba Sports?
Kama kanuni zinaruhusu, nadhani makundi yanaweza akacheza, sijui kama kanuni zitakuwa bado zipo kwa sababu zinabadilishwa kila wakati. Lakini Elia tulimkosa, yani wakati wa mahitaji yetu ya Simba iweje iende kuwa hatari kwa kiwango gani alikuwa anatakiwa awepo. Kwa maana Elia ni winga, tuna Budo. Watu wanadhani Budo anavyocheza anakosea. Watu wanamkosea haki Budo.
Na kuna malalamiko pia.
Watu wanamkosea haki Budo. Katika mpira wa modern kuna majukumu. Mzamiru Yassin ni mchezaji, hakuna hata mtu mmoja anaweza kuzungumza mpaka siku avunje mkataba na Simba. Ndio utaona wachambuzi wa chai za Salamanda, umeona wataanza kumzungumzia, utasikia. Lakini uwepo wake ndani ya uwanja, kuna muda alipewa jukumu awe hana namba maalum. Ukiulizwa kama mwalimu Mzamiru anacheza namba ngapi hujui, akachafue. Kazi ya Budo katika uwanja ni kulazimisha tupate mipira ya kutenga kama ilivyokuwa leo. Kucheza kwa Rastaman ililazimisha kwanza tupate mipira ya kutenga, pili tuweze kumwataki kwa sababu ana kawaida ya kwenda na nguvu anazo. Jambo la tatu tufanye tuliyofanya ambayo yanawakera watani wetu. Waache tu kama leo si wanalalaje. Mkute leo Yanga kitanda chake kina kunguni ndo halali kabisa. Alau kidogo anapuliziwa na feni. Tumenielewa? Kwenda kutafsiri hivi vitu kunahitaji hao watu. Tumeona tuna udhaifu huo. Leo Simba tunaweza tukakuataki ni kweli. Lakini hebu chukua huyu ball dance brother. Hebu vuta picha huyu ball dance brother anakwenda kukaa winga ya kulia. Napanga mikikosi, mimi ni mwalimu niheshimike. Na Fadlu pengine ananisikia, kuna siku atapanga. Hivi winga ya kulia anakaa Elie Mpanzu, fundi wa mpira, ball dancer. Kirungu pale anakamata Mukwala. Mimi ndo namba moja yangu, nyinyi mchukueni Ateba, sio dhambi. Kirungu anachukua Mukwala, chini yake mtu aliyezungumziwa na Sky News ya Ufaransa, Charles Ahoua. Umenielewa vizuri? Huku kushoto yuko Budo, chini kabisa kuna Iniesta. Mimi nitamuita hivyo mpaka mwisho, Fernandez fundi wa mpira. Yaani mwanaume fundi wa mpira anakuwa yuko chini kabisa. Chini yake mimi naweka Okejepha. Mimi mpaka leo mwalimu hajamwamini Okejepha. Lakini ukiniuliza unamuonaje namba 6 hatari? Mimi sitaki kumtaja nani kwa sababu Yanga hawana muda mrefu waweza wakamloga akagoma. Ndio Yanga wana tabia ya kuloga wachezaji, acha niseme.
Hiyo waishamwachia huyo.
Na nani kasema wananongwa sijapata kuona katika ulimwengu. Mimi nakaa na Okejepha. Nazungumza upande wa kiungo mkabaji. Unaona, hebu turudi kabisa chini. Nakaa na hawa hawa uliowapanga. Hebu niambie Simba hiyo. Umenipa mechi na nani anatoka salama? Labda hizi mechi za ligi hizi ambazo unaweza kwenda kukutana na uwanja mbovu. Siku mechi za ligi zina mambo mengi. Jamaa washaenda kunongoneza TFF wao wanakuja kwa kasi yao, wazuieni. Umenielewa? Labda hizo ndio utafanikiwa kutoka. Mechi zote zenye marefa ambao wako timamu, wewe utasababisha penalti, utasababisha faulo, utapisha tukufunge. Leo Tripoli hawakutegemea. Tripoli juzi wamekaa kikao, wako mpaka wa Tanzania. Kumbe bana hapa tuna majitu bana, ni wa Tripoli Libya. Na Mama Samia itazame eti leo imekaa kikao. Imekuja mibausa kumbe haina hata gate pass ya kuingilia uwanjani.
Wamezuiliwa
Ikajikuta imeganda pale nje. Wewe famasiana na sisi. Si ndio nataka kulibeba taifa la Tanzania mlibemende.
au ndo ubaya ubwela?
Wewe taifa ukiwaachia nani ili hawaendi. Yanga hawana uwezo wa kubeba taifa hili. Wenye haki ya kubeba misingi ndo sisi. Wewe chukua hii.
Umewazungumzia watani zako mara kadhaa, wacha turudi kwao.
Ndio.
Tunavyozungumza hivi sasa, Clatous Chota Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka, wengine wanadiriki kumuita undisputed kwenye ufalme wake michuano ya kimataifa.
Ndio.
Klabu bingwa barani Afrika, idadi ya mabao aliyofunga hivi sasa 21 kama nitakuwa niko sawa na lau kama nitakuwa sikosei. Ndo anakuwa ni mchezaji ambaye anahudumu katika ligi ya Tanzania mwenye idadi kubwa ya mabao. Utaniweka sawa kama nitakuwa nakosea. Unamzungumzia vipi? Lakini namna ambavyo wamekwenda kukutana na wapinzani wao CBE katika uwanja wa New Amaan Complex, uliwatazamaje? Lakini mwendelezo wao sasa kutoka hatua hii Ya first round na sasa ni makundi klabu bingwa wakisubiri ni kundi lipi ambalo watakwenda kudondokea mara baada ya kibarua chao kukimaliza katika hii first round.
Kwanza kabla ya mechi sikio nilikwambia ukichukua mechi ukapeleka Amani Zanzibar, maana yake kuna vitu ni maarifa, Maana yake hakuna mechi. Na nikakwambia wale wanachotakiwa wachukue simu zao wapige picha sana na wachezaji wa Yanga. Na jana baada ya mechi mimi niliingia kwenye mitandao kuangalia jambo moja tu, hawajatoroka.
Yaani kuelekea wapi?
Yaani kuna mwaka walikuja hapa mpaka balozi wao akatangaza kwamba jamani, mkiwaona huko 14 walikimbia. Yaani wakija hapa wanatoroka. Yaani sasa nikawa nataka kujiuliza hawajatoroka, na nikapata tafsiri nyingine, kumbe sio Yanga waliopeleka mechi kule, ilikuwa ni TFF, kwa sababu kuondoka Zanzibar ni kazi. Ilikuwa wanawalinda wale wasiondoke, lakini wale ni wakimbizi, hamna timu.
Wale CB
Nilikwambia toka juzi Yanga anatakiwa kumaliza mechi kule. Kwa bahati mbaya Yanga naye imedorora. Yaani Yanga kupata matokeo ya jana, wana Yanga ni waongo tu, wanakuja kujifanya wanachekelea. Si kweli, Yanga imedorora. Yanga wale wanachukua 18. Kama Yanga wanakuwa on fire, wanachukua 18. Lakini umemtaja Triple C. Mimi nikuulize wewe swali la kitaalamu sasa. Sitaki ya mambo ya kimbulula. Klabu bingwa ana goli ngapi toka yuko Yanga?
goli alizonazo mpaka hivi sasa na hesabu moja hapo na hesabu aliyofunga pale kwa Vital O goli mbili.
Yuko Yanga akiwa goli mbili. Katika 21 nyingine amepatia wapi?
Sasa nimefanya yani hiyo ni jumla alipotoka alipokuwa Simba mpaka
Si ana 21. Ndio, ili utimize 21 na uwe mamba, amemvuka hadi Samatta.
naam, sasa hivi amevuka Samatta
Amemvuka mpaka Mbwana, kapatia wapi?
akiwa idadi kubwa akiwa Simba.
Lazima ufungie chuoni, bado unatusifu Simba. Yaani wewe Yanga unasema Chama ana goli 21 kwa goli zako mbili. Si ndio tunapaswa kusema ana goli 21 ukiunganisha na zako mbili, na angekuwepo kuchuoni alikuwa anavunja rekodi ya kuwa na magoli hayo mengi. Sawa, mechi kama hizi zilizopatikana hizi chuoni huku tuposhirikisha, kumbe tutakuwa klabu bingwa muda wote. Anaweza kufikisha hata goli 50 amefunga. Kuna siku nilisema ukimsifu Chama brother, kama utakuwa na akili sawa sawa utakuwa unamsifia Chama akiwa Simba. Si kweli utakuwa unamsifia Chama akiwa Yanga, kwa sababu ana jipya alilofanya akiwa Yanga. Na ndio maana sina posti ya Chama ya Kafu akiwa Yanga, sina. Hivi Kafu na akili timamu wanaweza kuposti mechi ya juzi? Wewe Kafu anajua mpira wewe. Ile labda TFF wao wanaopelekwa na Yanga. Hakuna Kafu hawaposti uchafu ule. Mechi ile Yanga atakiwa afunge goli 18. Hawa watu wa Yanga watakiwa waulize wachezaji wao. Ikiwa hawa jamaa hata uwezo wa kumiliki mpira hawana, mnawafunga goli 6 za kuungaunga. Vipi hatua ya makundi? Yanga hakuwa na kipimo. Mimi press niliyofanya na wewe naikumbuka. Na huwa natazama na mimi nilizozifanya.
Lakini tukiangalia kwa upande wa klabu bingwa naweza nikahesabu michezo kadhaa ambayo imetoa idadi kubwa ya mabao. Ukimwangalia Mamelodi katoa idadi kubwa, Esperance de Tunis ametoa idadi kubwa, Al Ahly kwa Gor Mahia nao nitaweka kwenye idadi kubwa ya mabao. Young Africans pia unawaweka pia kwenye idadi kubwa ya mabao ambayo wamefungwa. Tafsiri yake ni nini? Inawapa nguvu wana Simba kusema kwamba mechi ambazo zinachezwa kwa upande wa shirikisho ni ngumu kulikoni mechi ambazo zinachezwa kwa upande wa klabu bingwa.
Watu ambao angalau tunasema katika ukanda wa mpira, ukanda wa Afrika Mashariki ni ukanda mkubwa kuliko ule wa Ethiopia katika mpira. Maana ukanda wa Afrika Mashariki umekakamaa. Anakuja Gor Mahia muda mrefu hayupo, lakini chini ya kivuli cha National ikikamilika kina Sheata na wengine wanafungwa goli 6, 3 hapa 3 kule. Umeelewa vizuri? Wamejaribu alau ulikuwa unawaona kuna kitu wanafanya, yani kuna timu unaifunga. Lakini Red Arrows sijui kama sikosei, sijui nani hawa Mbabane Swallows ndio waliopigwa na nani hawa Hawa Mamelodi kama sikosei. Ukiwatazama Mbabane Swallows ni watu wana uzoefu. Yaani ilhali unakutana na timu alau kuna muda golikipa wako anaulizwa. Jana Yanga kama wasingeweka golikipa, kama kingetokea ni goli mbili wale jamaa wangefunga kwa sababu ya kutokuwepo huyo golikipa. Kama na hiyo yenyewe sijui kama walikuwa wanaweza kufunga kwa sababu hawakuthubutu hata kulielekea lango. Lakini tukiwa tunafanya interview ya mwanzo, kama unakumbuka, nirudi kwa Simba. Kuna mtu aliwahi kusema Simba hawakupiga hata mpira mmoja kwenda langoni. Wewe kaka, approach ndio ilifanya tusipige mpira mmoja. Sasa leo tumepiga mingapi? Maana yake kuna timu za kimkakati. Yaani ile timu ilikuwa inacheza na Yanga haina mkakati tofauti na waliocheza klabu bingwa. Na nachelea kusema Yanga tumieni mliokuwa mnavitumia muendelee kupata matokeo. Kwa hii makundi ya mtoboi.
Yaani waendelee, kama kuna vitu walikuwa wanatumia vinawapa, sisemi wanakula dawa. Kuna watu wanaelewa vibaya. Kama kuna vitu mlikuwa mnatumia ni kuruka mageti kufanya, endeleeni kwa sababu tabia yenu hii inawafanya, hii ya kuacha inawafanya mmezorota. Yanga wamezorota brother.
Tupe sababu ya kusema Young Africans wamezorota. Wao wanajiona wana nafasi na wana nafasi ya kuvuka mifupa ambayo walikutana nao kwa msimu uliomalizika walioishia hatua ya robo finali, na sasa kiu yao ni walau wavuke iko kiunzi ambacho walishindwa kukivuka kwa msimu jana waliopita.
Mashabiki wengi wa Yanga wanakopi na kupesti. Yaani mashabiki wengi wa Yanga, samahani kwa hili, kama ndivyo wanavyofanya, maana si ndio kelele zao. Kitaalam ni wengi ni simple mind, yani ule uwezo wa chini wa kufikiri. Huu mpira hauwezi kufikiri katika kukopi na kupesti, na wanasema sana. Yaani Yanga saizi ukiambia mnataka kukutana na Mamelodi, anasema mlete hata saizi. Yaani wanadhani mechi ile na ijayo itakuwa kama ile. Yaani wanasahau kama Mamelodi wamebadilika, kisi pia kubadilika. Ukitazama mechi yenyewe ilikuwa ni mechi ya kibahati. Yaani Mamelodi wanafika katika goli la Yanga wakitaka kutafsiri mpira wanakataa. Ni kama miujiza miujiza haitokei mara kwa mara, ilituponza Simba. Na sisemi mashabiki wa Simba wote wana maarifa, wapo nao wana shida. Lakini iliwahi kutuponza na National. Yaani unakaa na mtu, una mechi mpya na National, hujui mpango mkakati, unakuja kutuambia National kila siku tunasuluhu tukuchukua chuma tatu. Hakuna kukopi na kupesti katika mpira. Yanga kwa kiwango ilichowahi kuonyesha mwaka jana, mwaka juzi katika ligi na maeneo mengine, na kinachoonyesha mwaka huu kama ndio hiki hiki, Jafeti meza hii, pumzi ya Mungu ndo tunahitaji. Watatukana saizi, watabeza. Hawaendi makundi kwa sababu wamedrop baada ya kusogea mbele. Yanga on fire brother, Yanga on fire. Hawa wapiga picha za selfie hawa wa Ethiopia wanachukua 18. Lakini Yanga wanacheza shehe goli tatu jamaa wamekabidhi kwenye miguu ya Yanga. Maana wangefanikiwa hata kulibutua pira waende juu, walikuwa wanafungwa 4. Hata mimi nina uhakika wale ligi daraja la kwanza wale hawachukui ligi hapa.
Kwa tafsiri yako ni kwamba Yanga ilikuwa kwenye ubora na unaona sasa ni kama ni wanaporomoka kutoka kwenye kiwango peak performance ambao walikuwa nayo, quality ya wachezaji, au ni nini ambacho kinakufanya uone Yanga hii ni tofauti na Yanga ya msimu uliopita pengine na msimu ambao ulimalizika?
Msimu wa mwaka juzi wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanatafuta majina. Kama unavyoona hawa saizi wa Simba watawatesa sana watu. Yaani watu watapata tabu kweli kweli kwa sababu wamekuja wanatafuta profile. Na msimu wa mwaka juzi Yanga walikuja wanatafuta majina, wakawa wanafanya vitu vingi. Yanga inakuplesi, inakudai mali. Nilikwambia Yanga ilikuwa na vitu vitatu, nivirudie. Yanga ilikuwa haionyeshi mwanya wake upi unaweza ukataka kwenda kuifunga. Yaani hawafanyi makosa mengi. Walikuwa wanafunga yale mapengo ambayo ni madhara. Yanga walikuwa wanafungua ngome ambazo wapinzani wao wameficha. Umenielewa? Kwa hiyo unapigiwa mpira, unafungwa na unalazimishwa kufungua hata kama. Lakini Yanga hii ambayo unaiona saizi haina uwezo wa kufanya hivyo. Yanga misimu yote miwili imecheza mechi, haikuwahi kuzidiwa position. Mechi na Kagera wamezidiwa umiliki. Hawa watoto nimekwambia, hawa waliokuja kupiga selfie wanasteka kweli, mfano wa mabululu, wanapata hata goli mbili. Kwa sababu walikuwa wanaweza kufika katika goli la Yanga, ila wakifika pale baada ya kupasia na wao wanampa yule beki wa Yanga. Unakwenda kwenye hatua ya makundi, na nikwambie hata madhara ya kufunga goli nyingi hatua ya makundi kwa rekodi ya sasa Afrika, sijui kama kuna zaidi ya Simba. Hatua ya makundi, yaani kuna watu wamefunga kuqualify wanajua makundi. Mimi nakushona 7 makundi. Yaani na wewe huku ushamuua mtu, tuko kwenye kapu la makundi ndio unakuja kukuweka 7. Kwani wewe mchana 7 juzi ilikuwa hatua gani? Mwaka jana. Ndio ninapokupigia nyingi, maana yake nini? Kuna muda mimi na wachezaji wanahitaji kufanya hivyo. Saizi Yanga hawaendi, wanarudi. Kila siku zinapokwenda hata mpira wao hauna ladha tena. Yaani inafikia wakati unamuona yule Pacome anakimbia mpaka unaweza kumwambia bana uwanja unaendea kwisha. Juzi kakimbia mpaka hajui anaenda wapi, akawa anataka kurudi na mpira nyuma. Yanga wamedrop na wamedrop baada. Kuna mwandishi gani si kaambiwa wanatumia dawa? Huyo mwandishi sio mimi. Acha wake watakushtaki TFF. Sefu anazungumza vibaya, mfungieni. Hata miwa kijiwe cha kahawa. Huyo mwandishi huyo alikuwa akasema huyo. Baada ya kuambiwa hivyo tu ngoma inashuka hata kama kweli. Yanga wanashuka brother, wanatia huruma.
Hii kutakuwa mimi kwanza sitaki Yanga iwe hivyo. Wakiwa hivyo wataleta sababu wachezaji wamechoka sijui nini. Nataka wawe on fire, sisi tunachukua kombe wako vizuri. Unatoa
Huu ni mwanzo tu na sasa ni uelekeo wa makundi. Kumechangamka, si kwa Young Africans, si kwa Simba Sports. Seifu, dua zako ni zipi kwa nyote ambao mmegawana ngazi za ushiriki? Kwa maana mmoja ana daraja lake nawe pia una daraja lako, lakini kuna namna mnahusiana kwenye utani linapokuja swala la kwamba wote ni maasimu. Mnapoenda kwenye swala la ushiriki, basi hakuna mtu atakubaliana na la mwenzake, kila mmoja atajiona ni bora kwa nafasi yake. Wao pia wanakuambia hivi sasa kwamba Al Ahli Tripoli washawahi kufungwa na Biashara uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa si hajabu kwa Tripoli kufungwa na Simba Sports. Comment yako ni ipi?
Haya, wao watuambie timu ambao walifunga wao haijawahi kufungwa. Yaani kama ndio mpira watuambie wao timu gani wamefunga wao, wao wote wameshindwa. Sasa hizo zitakuwa tarabu. Lakini kwa bahati mbaya mimi kama unanisubiria niseme Yanga wana uzuri kiwango gani, labda baada ya kupata cheti changu cha ualimu. Sasa hizi mimi nataka Yanga ifungue hata 100, nazungumzia ushabiki tu. Hamna kitu chengine. Yaani sijawahi kuombea dua kwa sababu hawajawahi kutuombea. Yaani miongoni mwa watu ambao waliweka laana kubwa leo sisi tufungwe walikuwa wao Yanga, kama sisi tunavyotaka wafungwe. Ila mimi Yanga ikiwa mbovu klabu bingwa naishauri. Umenielewa sijui? Naiona mbovu klabu bingwa naishauri. Ikiwa mbovu kwenye ligi alhamdulillah, yani mara 100 mimi nataka ishike hata nafasi ya 8. Kwa sababu mwaka jana si imechukua kombe kwa makosa ya waamuzi. TFF wataibu hawana. Mechi na Coast wanapata pointi 3. Kadi nyekundu imefutwa makosa ya waamuzi. Acheni hizi alau na si pengine tungekuwa tumefanyaje, tumesonga mbele. Mimi naitakia Yanga mabaya tu. Hakuna kitu chengine. Yaani wao usinitafute tena, ni mabaya tu. Ipate hata mara 100 kwa sababu hawajawahi kuitakia mema Simba. Kwa hiyo huku sasa si ndo tunakwenda kutoa shirikisho. Nyinyi watu wa kucomment njooni semeni bakisha maneno, mimi sibakishi.
Sawa.
Tunaenda kutoa shirikisho.
Naomba nikupe chemsha bongo ya haraka haraka tukiwa tunaelekea ukingoni kumaliza kipindi chetu hapa Buguruni. Goli la Kibu Dennis na goli la kwanza la Stephane Aziz Ki, kwako lipi unalipa nafasi ya kwanza?
Magoli bora yote duniani wafungaji huwa hawatazami goli. Unajua ni utaalamu mkubwa sana. Yaani wewe unatazama kule unafunga huko. Umenielewa vizuri? Ya, mimi sasa sijui na mimi sioni
Yaani kwamba goli bora ni yule anayefunga bila kuliangalia goli.
kwani wewe Sakho alibebaje kuwa goli bora? Kuna mwamba mmoja alipiga kutoka mstari ule wa kuwekea mpira baada ya kufungwa, alipiga bunduki kutoka hapa. Kachukua kamba moja kwa moja. Lakini watu ndio, na hata goli la tiktaka la kwanza lilifungwa na Pele alipewa kadi nyekundu.
Automatic.
Kaambia uruhusiwi kubinuka huku unafunga. Maana ni hatari kubwa, unaangalia huku afu unafunga. Umenielewa vizuri? Hata unatafuta goli bora bwana. Mambo mengine.
Mimi nimesema lipi unalipa nafasi ya kwanza?
Mimi anafunga Kibu ni mpe Aziz Ki. Azizi Ali si mnamuita Azizi Ali.
Sasa yawezekana likawa bora zaidi, yani kwa namna ambavyo unatazama. Wewe umesema unatazama na unatazama kwa jicho la ualimu. Ndio maana nimekupa hiyo chemsha bongo sha.
Goli la Kibu hatari. Goli la Kibu bwana, acha utani.
Mimi nilichobaini hapa ni mapenzi sasa yanazungumza. Ualimu uko pembeni.
Hapana, yani goli la Kibu anawafunga nani? Unielewe, goli la Kibu anawafunga nani? Kama una tabia kufanya mazoezi na kucheza mpira, siku utakaokuwa una trot ukamwona mzee kama huyu anakuvuka, wewe nenda katafute dawa meza, maana wewe mgonjwa. Si umenielewa? Lakini ukiona kijana kama mimi nakuvuka, inawezekana kuzidi pumzi. Hata goli unawafunga wale wapiga selfie. Wale hata ungewafunga goli gani kipa hawana wale. Wale kipa kama huyu mjomba wangu hapa. Inawezekana wale kawaida wao wanasajiliwa watu wawili watatu. Ile timu sijui imechukuliwa na benki nasikia. Na wote wale wanadai mishahara. Sasa hii usiwaambie Yanga. Yaani wote wale wanadai na hoteli wamepangiwa na Yanga, wale hata ungewafunga goli gani? Sasa sisi tumewafunga, wewe bwana yule kipa unamjua vizuri. Hebu kafuatilia profile afu anapigiwa tikitaka au ufananishe na goli la Azizi Ali. Goli la Kibu. La Azizi Ali kuna goli mo.
Malizia tukiwa tunafunga, maliza na Pimpin Kamara.
Wanamuitaje? Spiderman.
Spider-Man.
Yani Spiderman ni mnyama ambaye ni mdudu ambaye Mungu amempa uwezo wa kuwa anatengeneza ngao. Ukiona hivi kama nyepesi, lakini wadudu wengine wote wanashindwa kumfikia. Umenielewa? Yaani spider anapokuwa anaishi anaweka ngao, ukigusa hivi inatoboka, lakini hatari yake hapa atanyoka anaweza asipite. Ndio mfano wa yule Pimpin.
Kamara.
Mwanamume wa mpira.